Habari za uchumi na biashara, na leo kwenye uchumi na biashara Shinuna Saidi, tunaanza na pato la taifa. Habari yetu ya kwanza inaeleza kuwa pato la taifa GDP limeongezeka kwa asilimia 6.3 na kufikia shilingi trilioni 71.7 katika robo ya tatu ya mwezi Julai mpaka Septemba ya mwaka 2015 kutokana na kuongezeka kwa shughuli za kiuchumi nchini. Mkurugenzi mkuu wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu Dr. Albina Chuwa amesema sekta za ujenzi, usafirishaji na madini ziliongoza kwa kufanya vizuri katika kipindi hicho, ambapo mauzo ya nje ya dhahabu, almasi na utalii yaliongezeka kwa asilimia 3.3 na manunuzi ya bidhaa kutoka nje yalipungua kwa asilimia 0.58.
Maana kwamba pato la taifa limekuwa kwa trilioni 71.7 au trilioni 72. Kwa muda huu uliobaki wa Oktoba Disemba mwaka 2015, ina maana kwamba maoteo yaliyofanyika na Wizara ya Fedha na Mipango kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu, Benki Kuu na kadhalika, kwamba pato la taifa litakuwa trilioni 89.1 kwa mwaka 2015. Tunaona kwamba tutafikia iwapo tu hakutakuwa na msukosuko wa kiuchumi duniani, na tunaona tuko hapo sasa hivi tuko trilioni 72.
Naye mkurugenzi wa shirikisho la viwanda nchini CTI Hussein Kamote amesema katika sensa ya viwanda iliyofanyika Agosti mwaka jana iligundulika kuwa viwanda zaidi ya 50,000 ndio vyenye tija na viwanda vya nguo vinaathiriwa na nguo za kutoka nje.
Changamoto ya kwanza ambayo nimeieleza ambayo inaua sekta ya nguo ni uingizaji holela wa bidhaa za nguo kutoka mahali ambapo kila mtu anakufahamu. Bidhaa zile zinalipiwa ushuru hafifu, lakini nafikiri serikali ya awamu ya tano itashughulikia.